Jina naitwa Naftali Lugendo, ni International Natural Medical Expert. Niko hapa tu kuweza ku advertise dawa ambayo inawasaidia watu wengi sana kwa masuala ya shida ya mapafu. Dawa hii imepimwa na mkemia mkuu na imeonekana haina vimelea vyote. Imepimwa katika maabara na haina madhara yoyote kwa mtumiaji. Dawa hii ni dawa ambayo ina mimea 13. Mimea 13 ambayo ina nguvu sana. Kwa watu wengi wametumia dawa hii wamekuwa vizuri. Kwa nini usiwapatie usitangaze dawa hiyo kwa ajili ya watu wengine pia na wenyewe wapate kupona wawe vizuri? Nimechukua muda mwingi sana, zaidi ya mwaka mmoja sasa. Watu kila anayetumia dawa hii lazima irudie tena kwa mara nyingine kuitumia. Wakaniomba basi kwa niaba ya watu wengine, kwa sababu mimi pia ni Mtanzania, kwamba niwasaidie watu wengine ambao watakuwa na tangazo kama hili. Mwenye moyo wa kupenda, kama mtu yote, ndugu yako, rafiki yako ana shida yote, anasumbuka na mapafu, ana shida yoyote katika mapafu, natumia dawa hii natural antibiotic ambayo ina mimea 13. Hapa hamna mchezo, hapa ni kupona. Dawa hii imeandikwa God First, Mungu kwanza, na kwa chini imeandikwa natural antibiotic. Hii dawa inasaidia sio shida ya mapafu peke yake, inasaidia allergy, yeah. Inasaidia shida ya asthma, wale shida za asthma. Ila inasaidia vimelea kuondoa free radical cell katika wale wana shida za kansa, lakini kuna shida ya moyo, figo, ini, na wale ambao wanalegealegea katika mambo ya matendo ya ndoa na vitu mbalimbali, kwa utumiaji wa vyakula ambavyo vinaleta madhara katika miili yao, kwa mfano kutumia sukari sana, vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii inarekebisha. Pia inafanya CD4 na CD8, CD4 na CD8, CD4 na CD8. Kwa hiyo ni dawa muhimu sana, natural antibiotic. Zaidi ya hivyo tu inasaidia minyoo, amiba na vitu mbalimbali katika mwili. Ni very powerful medicine. Mimea 13. Hii ni kwa sababu ya kwako, lakini na kwa ndugu yako na kwa rafiki yako pia. Kituo changu kinaitwa Maranatha Natural Health Clinic International. Kiko katika jiji la Mwanza. Ila kwa mawasiliano piga 0765 25 22 33 au Halotel 062 59 70 79 kwa kupata dawa hii. Kwa hiyo shida ya mapafu kuna hii, lakini kwa wale ambao sasa wanashindwa, wameshindwa kabisa kwa shida ya mapafu tunajua. Sina haja kuelezea sana shida ya mapafu hiyo. Unajua kwamba kama mtu ana shida kama hiyo ameshindwa kabisa, kuna nyingine pia anapaka katika mapafu yake kwa juu, kama wako katika wanatumia mashine mbalimbali kwa sababu ya kusaidia katika upumuaji. Imewasaidia watu wengi katika hospitali na sehemu mbalimbali inasaidia. Unachukua mafuta hayo unaweka katika kinywa chako, unafanya masaji, inafungua mapafu yako vizuri, tunaendelea kufanya kazi. Baada ya siku moja unarudi kazini kwako, unaendelea na shughuli. Kuna ya maji, lakini pia kuna ya mafuta. Ya mafuta hii. Hii unafungua tu afu unapaka kama Vicks, kama Vicks. Unachukua tu unapaka katika kifua chako sehemu kama hizi, basi unafungua mapafu yako, unaendelea kufanya shughuli zako. Kwa hiyo hii ni kwa faida ya kwako na ndugu yako pia. Ni kwa mapenzi, ukiwiwa moyo wako ukitamani kupata dawa hii, karibu sana Maranatha Natural Health Clinic popote mkoani. Dawa hii imeenda hadi Marekani. Lakini sema sikuwa simeiadvertise kama hivi ninavyokuambia wewe, kwa sababu wameniomba ni advertise ili kusaidia watu wengi zaidi, kwa sababu kila anayesaidia siwezi fikia watu wote mpaka nifanye kama hili tangazo kidogo, kwa sababu hili tangazo nikisema maana yake inaweza kukufikia wewe. Hii unatumiwa kwa mtu ambaye mwenye moyo kupenda kuja kuchukua. Yaani ukiwiwa tu kuja kuchukua dawa hii kusaidia ndugu yako au wewe mwenyewe kujilinda. Hii inatumika kama kulinda, lakini pia inakusaidia. Saidia. Ukipenda njoo uchukue dawa hii, itakusaidia sana. Inasaidia. Inafanya nini? Kwa shida mapafu, shida mapafu kwa yule ugonjwa inaanzia katika kuingia kwa njia ya mapua, lakini inapita kwa njia ya mdomo na pua. Ina change genetic code ya koo kwa muda wa siku 3 na kadhalika. Kwa inapo change genetic code ya koo, kuna tezi ya koo inalinda ina security kule koo. Kwa mfano ukiumia kwa mguu wako kidonda, unafikiri hapo kwa juu unasikia kama unasema mtoli, unasikia maumivu kwenye mtoli hapo. Unajua nini? Ni tezi inapambana kila kilichoko pale. Mwili wa binadamu una tezi 100 na zaidi.
Kuna tezi na nyingi za kupambana na magonjwa. Sasa inachofanya ikiingia kwa njia ya mapafu na nini, ina change genetic code ya makoo, alafu inafanya kitu ndio aggressor, inakandamiza. Alafu baadaye sasa inahamia katika mapafu, inashuka chini. Sasa hii inachofanya ni kufanya kutoa, inakwangua kutoka kwenye koo inaenda katika tumbo, ambapo tumbo kwa mtu mzima gastric juice katika tumbo inaua virus na bakteria katika vyakula unavyokula. Kwa mtu mzima inazalishwa lita 2.5, kwa mtoto lita 1.5. Kwa kazi ya hii inatoa hiyo makamasi inayotengenezwa na shida hiyo ya ugonjwa, halafu inahamishia kwenye tumbo, inatoa gastric juice, unaenda kutoa kwa chooni, basi unakuwa vizuri. Kwa ndio kazi ya dawa hii ya natural antibiotic. Ukinywa tu utajua kwamba hii ni dawa. Yaani mimi sitaki kukupa ushuhuda wa watu waliotumia, lakini wewe mwenyewe ukija kuitumia utakuwa ushuhuda. Na kuambie ukiitumia hii God First, hapo kwako huwezi pata shida yoyote, mwili wako utakuwa vizuri, wala hamna shida yoyote. Kitu hiyo ndogo unakuwa vizuri kwa shida nyingine na allergy pia. Kwa hiyo nawashukuru kwa wale ambao wananitazama, na ukiwa kufanya, chukulia ndugu yako, chukulia ndugu yako, chukulia jamaa yako, chukulia familia yako. Na gharama ya hii dawa ni ndogo sana. Kwa hiyo unapiga simu, utapiga simu, gharama ya hii ndogo ni dawa. Sasa mimi nasaidia watu. Mimi siko huko kwa biashara na nini. Mimi niko hapo kwa sababu ya kusaidia watu. Kwa mtu ukiwiwa, ukisema mimi nahitaji natural antibiotic, God First, unipigie simu, ukiichukua hii dawa hautajuta. Itakusaidia. Sio kusaidia tu, itakuponya. Sio kuponya tu, utafurahia uponyaji wa Mungu. Kwa kuwa mimi ninafanya tu, lakini Mungu anafanya zaidi. Kwa hiyo dawa hii kwa sababu yako, hautopata shida yoyote, hautosababisha wengine wanapoteza maisha tu. Ukitumia dawa hii itakusaidia. Itakusaidia wakati vitu vingine ambavyo utakuwa uvi solve, ulisababisha hadi kufa, itakusaidia hii. Mungu anaweza kupatia uzima kupitia dawa hii. Karibuni sana Maranatha International Clinic. Mimi naitwa Doctor au International Naturopathic. Sasa kuniita doctor, lakini mimi napenda kuniita tu mimi ni nurse. Doctor ni mmoja tu yuko mbinguni, kwa mimi ni nurse wa mbinguni. Ni nurse wa duniani, lakini mkubwa wetu yuko mbinguni. Kwa hiyo mimi nafanya vitu kama hivyo. Kwa karibuni sana. Mimi nashughulika na mambo ya nature, nimesoma Tanzania, nimesoma nchi nyingine. Nashughulika na magonjwa sugu. So haya tu, na magonjwa mengi ambayo nashughulika nayo. Hata kituo hiki tunashughulika na magonjwa mbalimbali, kansa na vitu mbalimbali, moyo na vitu vingi. Unafanya matibabu hapa. Kwa siku mtu anaweza kuwa, kwa mfano wa moyo, unafanya matibabu siku 5. Kwa mtu wa uvimbe tumboni, baada ya kufanya operation, hapo tunayusha uvimbe pasipo kutoa, kufanya operation. Tunayusha ule uvimbe katika tumbo, labda fibroids, labda ni ovarian cyst, uvimbe katika mifuko ya mayai. Watu hawazai wana uvimbe, watu hawazai wana shida ya wadudu, wengine hormones zimeimbalance, wengine wana shida ya kisukari, wengine wana shida hey. Njoo Maranatha Natural Health Clinic International, tutakupangia muda wako kwamba wewe utahudhuria kliniki hapo kufanya matibabu kwa muda wa siku 5 au siku 3. Kuna magonjwa mengine yanatibiwa siku 14, mengine 21, mengine siku 3, siku 2, mengine siku 1. Uric acid tunaondoa hapa. Uric acid watu wanashindwa kutembea, unasikia joints zote zinauma, eh? Kama vile mtu umepigwa unashindwa kutembea vizuri, watu wameparalyze. Kituo hiki kinashughulika na watu kama hawa. Utashangaa maajabu ya Mungu. Kwa kuna watu walikuwa watembei, wanatembea kupitia kituo hiki. Kuna watu ambao walikuwa wana shida magonjwa sugu, lakini Mungu amewapatia tumaini katika kupitia kituo hiki cha Maranatha Natural Health Clinic. Hatujivunii sisi, lakini tunajivunia Mungu ambaye ametuwezesha kuwasaidia watu ambao wanateseka na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo hata watu wengine wanatoka nchi nyingine kuja kujifunza katika kituo hiki kwa sababu ni kituo cha uponyaji. Kwa hiyo nashukuru na Mungu awabariki sana. Amen.